Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
COVID-19 kuwatumbukiza wanawake wengine milioni 47 katika ufukara, yasema Umoja wa Mataifa. Mradi wa IFAD wawezesha familia kwa mara ya kwanza nchini Ethiopia kulala vitandani. Ni ajabu na kweli. Na mashinani basi leo tutakwenda nchini Lebanon kusikia wito wa UNICEF wenye lengo la kusaidia watoto baada ya milipuko mikubwa mjini Beirut mwezi uliopita wa Agosti. Karibu basi tuanze uchambuzi wetu. Hujambo na karibu katika HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikusalimu leo Jumatano ya Septemba 2 mwaka 2020. Janga la ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19 litaongeza kiwango cha umasikini kwa wanawake na kupanua zaidi pengo baina ya wanawake na wanaume wanaoishi katika lindi la umasikini. Hiyo ni kwa mujibu wa takwimu mpya zilizotolewa leo na shirika la Umoja Mataifa linalohusika na masuala ya wanawake UN Women na shirika la mpango wa maendeleo la Umoja Mataifa la UNDP. Jason Nyakundi na maelezo zaidi.
Takwimu hizo za pamoja zinasema kiwango cha umaskini kilitarajiwa kushuka kwa asilimia 2.7 kati ya mwaka 2019 na 2021, lakini makadirio sasa yanaonyesha kutakuwa na ongezeko la umaskini la asilimia 9.1 kutokana na athari za janga la corona au COVID-19. Makadirio hayo yanaonyesha kuwa ifikapo mwaka 2021, kwa kila wanaume 100 wa umri wa kati ya miaka 25 na 34 wanaoishi katika umaskini uliokithiri au ufukara wa chini ya dola 2 kwa siku, kutakuwa na wanawake 118, na pengo hilo linatarajiwa kuongezeka hadi wanawake 121 kwa kila wanaume 100 ifikapo mwaka 2030. Mkurugenzi mtendaji wa UN Women Phumzile Mlambo Ngcuka akizungumzia pengo hilo amesema ongezeko la wanawake kutumbukia katika ufukara hususan katika hatua hizo mbili za maisha yao ni ishara iliyo dhahiri ya mapungufu makubwa ya njia zilizoziweka za ujenzi wa jamii zetu na uchumi wetu. Tunajua kwamba wanawake ndio wanaobeba mzigo mkubwa wa kuhudumia familia, wanalipa ujira kidogo, wanaweka akiba ndogo na wanafanya kazi zisizo na uhakika. Ukweli ni kwamba kwa ujumla ajira ya wanawake iko hatarini kwa asilimia 19 zaidi ya wanaume. Takwimu hizo zilizoainishwa katika ripoti ya UN Women iliyopewa jina kutoka kwenye wazo kuingia kwenye hatua, usawa wa kijinsia wakati wa COVID-19, zinaonyesha kwamba janga hili la COVID-19 litawatumbukiza watu milioni 99 kwenye ufukara ifikapo mwaka 2021 na milioni 47 kati yao ni wanawake na wasichana. Kwa upande wake, mkuu wa UNDP Achim Steiner amesema wanawake na wasichana zaidi ya milioni 100 wanaweza kuinuliwa kutoka kwenye umaskini endapo serikali zitatekeleza mkakati wenye lengo la kuboresha fursa za elimu na uzazi wa mpango, haki na usawa katika ujira na kupanua wigo wa masuala ya jamii. Wanawake wanabeba gharama za COVID-19 kwani wako hatarini zaidi kupoteza vyanzo vyao vya mapato na ni rahisi kulindwa na hifadhi ya jamii. Hivyo kuwekeza katika kupunguza pengo la usawa wa kijinsia sio tu kwamba ni busara, bali pia ni chaguo la haraka linaloweza kufanywa na serikali kubadili athari za janga la korona katika kupunguza umaskini. Wakati takwimu hizi zinaogopesha, utafiti unakadiria kwamba itahitaji asilimia 0.14 pekee ya pato la dunia, sawa na dola trilioni 2, kuinua ulimwengu kutoka katika umaskini uliokithiri ifikapo mwaka 2030, na dola bilioni 48 ndio zinazohitajika kuziba pengo la kijinsia la umaskini.
Mashambulizi katika miji na vijiji vya mkoa kaskazini mwa Msumbiji wa Cabo Delgado yamezidi na kuwalazimisha maelfu ya watu kukimbia kwa miguu, boti au barabara kwenda katika makao makuu ya mkoa ambako ni kitovu cha janga la COVID-19 na ambako kamati ya kimataifa ya chama cha Msalaba Mwekundu ICRC imesaidia kujenga kituo kikubwa cha matibabu kinachofunguliwa rasmi hii leo, imeeleza taarifa iliyotolewa hii leo na ICRC mjini Maputo. Lois Wairimu na taarifa zaidi.
Taarifa hiyo ya ICRC imesema familia zimewasili katika mji wa Pemba zikiwa zimechoka na wakiwa na kiwewe baada ya kuondoka katika nyumba zao bila chochote, huku ikitegemewa kuwa kuna uwezekano wa wengine zaidi walioyakimbia mashambulizi katika maeneo ya Mocimboa da Praia na maeneo mengine kuwasili katika wiki zijazo. Mkuu wa operesheni za ICRC katika mji wa bandari ya Pemba nchini Msumbiji, Roel Beetle, amenukuliwa akisema Watu wanaokimbia mzozo wa silaha nchini Msumbiji wamekimbia tishio hili la maisha yao na kukumbana na hatari ya COVID-19. Kituo kipya cha matibabu kitasaidia jamii kukabiliana na janga la kiafya, lakini familia haziwezi kurejea hadi pale ambapo mapigano yataenda mbali na makazi ya raia. Aidha, taarifa hiyo ya shirikisho la kimataifa la chama cha Msalaba Mwekundu ICRC imeeleza kuwa hatari ya kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19 mjini Pemba, ambako ni moja ya maeneo yenye maambukizi makubwa nchini Msumbiji, ni kubwa. Wengi wa watu waliotawanywa wanapata makazi katika familia au ndugu, na hivyo kuongeza mzigo juu ya wenyeji wao hao na pia kuongeza hali ya msongamano ambayo inasaidia kusambaa kwa COVID-19 kwa kuwa umbali kati ya mtu na mtu umekuwa hauwezekani. Daktari Basilio Mwelus ambaye ni mkuu wa idara ya mipango ya afya katika eneo hilo amesema Decimo Congresso ni kituo kikubwa cha matibabu ya COVID-19 nchini humo na wanategemea hawatakitumia chote kwa sasa, lakini wakilazimika kufanya hivyo wako tayari. Vurugu za mara kwa mara zimekuwa zikisumbua jamii katika eneo lenye utajiri wa rasilimali la Cabo Delgado tangu mwaka wa 2017, lakini zimeongezeka kwa kasi na nguvu katika mwaka huu wa 2020. Miji ambayo hapo awali haikuwa imeguswa na vurugu hizi na hivyo kutumiwa kama pahali pa kukimbilia kwa wale waliokimbia mashambulizi katika maeneo mengine ya vijiji, nayo sasa yameshambuliwa.
Na punde basi ni mashinani, ambapo tutasikia kutoka kwa mfanyakazi wa UNICEF nchini Lebanon. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala, video na picha. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele katika uchambuzi wetu wa habari leo siku ya Jumatano. Nchini Ethiopia, mradi wa umwagiliaji maji mazao uliofanikishwa na mfuko wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya chakula na kilimo IFAD umeleta nuru kwa wakulima na hata wengine kuweza sio tu kujenga nyumba kwa mara ya kwanza, lakini vile vile kulala kwenye kitanda na kupatia familia zao milo minne kwa siku. Taarifa zaidi basi na Ahimidiwe Olotu.
Ingawa dunia inaripotiwa kuwa na kiwango kikubwa cha maji, bado maji hayo hayapatikani katika maeneo yanakotakiwa na kwa wakati unaotakiwa. Mathalan, nchini Ethiopia, taifa lililozoeleka kuwa na ukame na njaa, mabadiliko ya tabia nchi yamefanya vipindi vya ukame kuwa virefu zaidi na kuleta madhara makubwa kwa wakulima wadogo wadogo vijijini. Miongoni mwao ni Molak Belayabai anayeishi na kulima huko eneo la Tigray, ambapo kutokana na uhaba wa maji wa muda mrefu hakuweza kumwagilia mazao na hivyo kushindwa kuuza mazao kupata kipato na kulisha familia yake ya watoto wanne.
እናፀገበ
Hapo zamani kulikuwa na umaskini wa kupindukia, tulikuwa na matatizo makubwa kwa kuwa kipato chetu kilitokana na kilimo. Tuliuza mazao na fedha zikawa kwa matumizi yetu ya kulipia watoto shule, kununua pilipili na chumvi, na ikifika mwezi Juni na Julai fedha yote imekwisha.
ሓሸቀር
Hata hivyo, ili kuhakikisha wakulima wanakuwa na kipato mwaka mzima, IFAD ilipatia fedha serikali ya Ethiopia ili kujenga bwawa na mifumo midogo ya umwagiliaji maji. Mradi huo unapatia mafunzo pia wakulima ili waweze kulima sio tu wakati wa ukame, lakini pia mazao tofauti yenye lishe.
ምስነ ክኢላ ፍረምረ ዘርእየና
Kutokana na umwagiliaji tuliweza kuvuna matunda na aina mbalimbali za mboga. Sisi wanawake ambao awali hatukuwa na ajira wala elimu, sasa tuna ufahamu.
ፍልጠት ኣሕዲርና።
Girmacho Tardes ni mtaalamu wa mradi huo PASDEP 2 na anasema,
IFAD helps
IFAD inasaidia wakulima kuwa na kipato cha ziada hata na kipande kidogo cha ardhi walicho nacho. Wanapata fedha zaidi kwa kupata aina mbalimbali za mazao yenye faida kiuchumi.
economically important crops.
na maisha ya Molak yamebadilika.
ክልተ ጉዕ በርበረ ንቁርጥ
Sasa tunajitegemea. Unaona hii nyumba hapa niliposimama ni sisi tumejenga, na sasa tunalala kitandani.
እናሸጥና ግን ዓብዪ ለውጢ ኣምፂእና። እዚ ገዛ እዚ
Tumepata fursa ambazo wazazi wetu hawakupata.
ንቕየር
Nalisha wanangu mara 4 kwa siku.
4 ግዜ እዩ።
ASDIP 2 imebadili maisha ya wakulima 62,000, mradi ambao ulianza kwa kuongeza kiambato kimoja tu ambacho ni upatikanaji wa maji mwaka mzima.
Na sasa basi ni wakati wa mashinani. Tunakwenda Lebanon kuona jinsi UNICEF ilinusuru chanjo za watoto na wito wa msaada kwa watoto wa taifa hilo la Mashariki ya Kati.
My name is Farah Mazloum. I am UNICEF Health Officer in Lebanon.
Jina langu ni Farah Mazloum.
We are here today at the Karantina Drug Warehouse that was destroyed after Beirut explosion.
Mimi ni afisa afya ya UNICEF hapa Lebanon. Tuko hapa leo kwenye ghala la dawa la karantina ambalo liliharibiwa baada ya mlipuko wa Beirut.
Within 24 hours, we as UNICEF teams were able to rescue all the vaccines that were stored here and to transfer them to rehabilitated cold rooms across the country.
Kwa saa 24, sisi timu ya UNICEF tuliweza kuokoa chanjo zote ambazo zilikuwa zimehifadhiwa hapa na kuzihamisha kwenye vyumba vya baridi vilivyokarabatiwa kote nchini.
Today, vaccines are safe and they remain available to all children in Lebanon.
UNICEF iko hapa Beirut kusaidia watoto wapone baada ya tukio hili baya la kushtua.
UNICEF is here in Beirut, helping children to recover from this devastating event.
Tunatoa chanjo bure kwa watoto wote nchini kote, walakini hatuwezi kufanya jambo hili bila wewe.
We are providing vaccines free to all children across the country.
Kwa kweli watoto sasa wako katika mazingira magumu, wanakuhitaji, wanahitaji msaada wako.
However, we cannot do this without you. Children are really vulnerable now.
Kwa hivyo nakuomba tafadhali toa chochote unachoweza leo.
They need you. They need your support. So please donate anything you can today.
Asante.
Thank you.
Shukrani sana Farah Mazloum, na natumai wahisani watasikia wito wa shirika hilo la UNICEF. Nami hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.